Tupo hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane ya kitaifa yanayofanyika mkoani Mbeya, na Bodi ya Mfuko wa Barabara iliona ni vyema kuwa na banda letu hapa ili kutoa elimu kwa wananchi kuhusu majukumu ya bodi na kazi kubwa ambayo tunaifanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mtandao wetu wa barabara uko katika hali nzuri na unapitika kwa mwaka mzima. Bodi ya Mfuko wa Barabara ilianzishwa kwa sheria ya tozo ya barabara na mafuta sura ya 222 220 na ilianzishwa mwaka 2000. Majukumu yake makuu matatu pamoja na mengine ni kukusanya na kuhakikisha kwamba tunakuwa na fedha za kutosha za kufanya matengenezo ya barabara. Lakini jukumu la pili kubwa ni kuhakikisha kwamba fedha hizi zinafikia wakala za barabara kwa maana ya TANROADS na TARURA ili waweze kutekeleza miradi mbalimbali ya matengenezo ya barabara. Lakini pia jukumu kubwa na la tatu ni kuhakikisha kwamba tunafanya ufuatiliaji wa karibu wa kuweza kuangalia matumizi ya fedha hizi ili kuweza kupata thamani ya fedha katika miradi ambayo inatekelezwa. Vyanzo ambavyo Bodi ya Mfuko wa Barabara inavitegemea katika kupata fedha za kukidhi mahitaji ya matengenezo, chanzo kikuu ni tozo inayopatikana kwenye mafuta ya dizeli na petroli, fuel levy. Lakini pia kuna chanzo cha transit charges kwa magari ya kigeni ambayo yanatumia barabara zetu. Lakini pia tunapata fedha kutoka katika magari yanayozidisha uzito katika mizani mbalimbali ambazo mnaziona, ijapokuwa chanzo hiki sio chanzo kikubwa kutokana na kwamba bodi inapendelea kuona tunapata zero katika makusanyo hayo, kwa maana ya kwamba hakuna watu wanaokuwa wamezidisha uzito na hivyo barabara zetu zinakuwa ni salama. Kwa hivyo bodi imekuwa ikitekeleza miradi mingi sana kwa kupitia wakala za barabara za matengenezo, na kama mnavyoona tuna picha mbalimbali nyuma yangu zinaonyesha baadhi ya miradi ambayo inatekelezwa na wakala kwa kutumia fedha za Bodi ya Mfuko wa Barabara. Kama nilivyosema, tupo hapa katika maonyesho ya Nane Nane katika viwanja vya John Mwakangale mkoani Mbeya, na pamoja na kwamba dhumuni ni katika kutoa elimu kwa wananchi kuhusu Bodi ya Mfuko wa Barabara na majukumu yake, lakini kuna uhusiano mkubwa na wa karibu sana kati ya ubora wa mtandao wetu wa barabara na mafanikio au tija katika kilimo, kwa sababu vyote hivi vinategemeana. Kama unavyofahamu, ili mazao yaliyopo mashambani yaweze kutoka kwa wakati na kufika katika masoko au vituo vya mauzo, unahitajika kuwa na barabara ambazo zinaweza kupitika kwa muda wote. Vile vile, ili kuwezesha pembejeo za kilimo kuwafikia wakulima katika maeneo yao ya uzalishaji, ni vizuri kuwa na mtandao wa barabara ambao unaweza kuwa tegemezi na wa uhakika kwa kipindi chote. Lakini kama tunavyofahamu pia, barabara ni maendeleo. Maeneo yote ambayo barabara zimekuwa za uhakika, basi shughuli za kijamii na kiuchumi zimekuwa ni kubwa na maeneo hayo yamekuwa yakiendelea kwa kasi. Na maendeleo hayo yanalazimisha na yanasababisha uhitaji mkubwa sana wa mazao mbalimbali ya vyakula kwa ajili ya wakazi na shughuli mbalimbali zinazoendelea katika maeneo hayo. Asante.
Kwa pamoja tunasema tunza barabara ikutunze.
Tunza barabara zikutunze.